Nikualike tena kwenye mfululizo wa vipindi vya TAMISEMI Kazini, nikitumai ya kwamba umzima wa afya kama ilivyo kwangu. Hii leo tunaendelea kutazama mradi wa kuboresha elimu ya sekondari nchini, yaani SEQUIP, ambao pasi na shaka umeleta ahueni kubwa katika elimu ya sekondari tangu ulipoanza kutekelezwa. Katika toleo la leo, kipindi hiki kitakupitisha katika halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na halmashauri ya wilaya ya Rungwe, zote za mkoa wa Mbeya, sambamba na halmashauri ya wilaya ya Ileje na halmashauri ya wilaya ya Mbozi, zote ni za mkoani Songwe. Kwa kuanza, tunaanzia katika jiji la Mbeya, wenyewe wakiliita The Green City. Hapa yapo mengi yaliyofanywa na mradi wa SEQUIP, lakini tunajikita katika shuhuda za mradi wa shule ya sekondari Iziwa iliyojengwa katika kata ya Itende kupitia mradi wa SEQUIP.
Ndugu zangu, mradi huu umepelekea kuturahisishia na kutupunguzia adha ambayo tulikuwa nayo toka tunapata uhuru wa nchi hii. Ndugu zangu, kata ya Itende ilikuwa na changamoto kubwa ambazo zilipelekea kuna wakati Chama cha Mapinduzi kinapoomba ridhaa katika kata hii kilikuwa kinapita katika mazingira magumu, kwa sababu viongozi wengi walipita na ahadi nyingi ambazo wakati fulani zilileta changamoto kubwa. Lakini mradi huu umekuja kuleta utatuzi mkubwa ambao utakuwa ni historia ndani ya nchi hii na kata hii ya Itende, kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa kwa kujengewa hayo madarasa 8 na ofisi 4, maabara.
Naye Anthony Mateo ni mzazi wa moja ya wanafunzi wanaosoma katika shule ya sekondari Iziwa. Anasema walipopata habari ya kwamba shule inatakiwa kujengwa kwenye eneo lao, yeye na wenzake hawakulaza damu, wakitaka mradi huo utekelezeke bila mkwamo wowote, jambo linaloungwa mkono na mzazi mwingine ni Twele Kalinga.
Letea hii milioni 470, tulifurahi sana kama mzazi. Ndipo tulitoa nguvu zetu na kuandaa kiwanja hiki. Humu kulikuwa na miti humu kama mnavyoona, kuna masiki masiki humu, tukayafukua na kuyatoa ili kuweka uwanja katika mkao mzuri wa kujengwa. Nimefurahishwa kwa sababu watoto walikuwa wanatoka umbali mrefu kiasi kwamba serikali imeturahisishia watoto wetu kutoka umbali mfupi, na vile vile changamoto kidogo saizi hatukumbani nazo za mabinti kupata mimba, kufanya hatukumbani nazo. Hata mimi kama mzazi inanisaidia, inanirahisishia mimi kuangalia mtoto wangu amerudi salama, kwa sababu ni karibu, amerudi salama nyumbani na anapata masomo kama inavyotakiwa. Alafu vile vile mtoto anapotoka nyumbani kutokana na umbali kuwa mfupi hachoki, anakuwa kidogo hachoki.
Hapa mara ya kwanza watoto zetu walivyokuwa wakisoma shule, yani wakiwa wamechaguliwa kwenda shule za sekondari, ilikuwa wanakwenda ile shule mbali sana kule, kulikuwa ni changamoto nyingi sana, kama yani ule mwendo wa kutoka nyumbani, na maana atoke nyumbani giza kuja kufika kule, njiani humo wanakutana na changamoto nyingi sana, na ule mwendo wa kutoka shuleni kuja kurudi nyumbani inakuwa ni usiku. Kwa hiyo jamani, tukawa tunaogopa kwamba na kuhofu kwamba humo njiani watakutana na vitu vya kuwadhuru vingi sana. Kwa hiyo sasa tunachoshukuru ni kwamba hawa watoto zetu kwa kuwa shule yenyewe, yani shule iliyojengwa hapa sasa jirani sasa hapa Itende kwenye kata yetu, tofauti na kule walikokuwa wakisoma kata nyingine ile ya kule Stella Farm.
Mwalimu Rehema Masige ni mkuu wa shule hii. Anaeleza mambo yaliyofanywa kupitia fedha walizopata kutekeleza mradi wa shule hii, huku walimu wakisema mradi huo umewafanya kuwa na mazingira mazuri ya ufundishaji na ujifunzaji.
Kuna ofisi moja ya mkuu wa shule, kuna ofisi 7 za walimu na ina vyoo vya kisasa. Hilo jengo la utawala lina vyoo vya kisasa vya walimu wote wa kike na wa kiume. Shule hii pia ina majengo makubwa mawili ya madarasa. Kila jengo lina madarasa 4. Mbali na madarasa hayo, shule hii pia ina jengo la ICT, jengo la kompyuta kwa ajili ya wanafunzi wetu, na pia ina jengo la maktaba kwa ajili ya kujisomea. Mbali na maktaba, shule hii ina maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi.
Ujenzi wa shule hii umeturahisishia sisi walimu ambao tumepokea wanafunzi mwaka huu mwezi wa kwanza. Imeturahisishia sisi Kuwa na mazingira rafiki ya ufundishaji, kwa sababu watoto hawa kabla ya ujio wa hii shule walikuwa wanatumia kilomita nyingi kuifuata shule ya sekondari Nsoo. Hivyo sasa hivi ilivyojengwa shule hapa katika kata ya Iziwa, wanafunzi wengi wanapata muda mwingi wa kujisomea. Hivyo mimi kama mwalimu wa shule hii ninapata muda mwingi wa kukaa na wanafunzi kuwafundisha. Kuna muda mwingine tunatumia muda wa Jumamosi na Jumapili tunawaita wanafunzi kwa sababu umbali sio mrefu, wanakuja wengi wao kujifunza mahali hapa kwa sababu shule ipo jirani, ni tofauti na kule Nsoo.
Kwa upande wa wanafunzi, nao ni wenye kujawa na shukrani kwa namna mradi huu ulivyowafanya waondokane na adha ya kutembea umbali mrefu kuisaka elimu.
Kutoka katika hii kata ya Iziwa kwenda katika kata ya Nsoo kuna umbali mrefu sana. Tulivyoanzishiwa hii shule tuliepukana na vishawishi vingi sana, kwa sababu umbali kutoka hapa mpaka katika kata ya Isoo kufika shuleni tulikuwa tunakutana na vishawishi vingi sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuletea hii shule na kwa kutujengea majengo mazuri yanatusaidia ili tuweze kusoma kwa bidii na kuzifikia ndoto zetu.
Watu walikuwa wanaacha shule, wengine walikuwa wanaolewa, tulikuwa tunapata shida sana, wengine wanapata mimba. Kwa hiyo mlipotuletea hii shule, tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine waliotusaidia kutujengea hii shule na bado wanaendelea.
Hayo ni ya jiji la Mbeya. Tuchape mwendo sasa hadi katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ambako huku nako shuhuda ni tele kuhusu mradi wa SEQUIP. Pamoja na mambo mengine, mradi wa SEQUIP umetekeleza ujenzi wa shule ya sekondari Msasani kama anavyofafanua Mwalimu Tuisile Mwabukusi ambaye ni mwakilishi wa afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Rungwe.
Shule hii ya Msasani 1 ni moja kati ya shule 49 zilizopo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe. Shule hii ni mpya na tunashukuru imepata mradi huu wa SEQUIP ambao ni jumla ya shilingi milioni 470, lakini pia kuna mchango wa wananchi pamoja na halmashauri jumla ya shilingi milioni 12 na laki 3. Nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wake mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada anazozifanya katika kuboresha elimu na idara zingine katika nchi yetu. Kabla ya hapa tulikuwa na changamoto ya mazingira ya watoto wetu kwa maana ya kusoma mbali na maeneo yao ya makazi.
Diwani wa kata ya Msasani ambako mradi huu umejengwa, Robin Mwakapesa, anasema mradi huo umekuwa mkombozi mkubwa kwenye sekta ya elimu, kwani awali kata hiyo haikuwahi kuwa na shule ya sekondari.
Kata yetu ilikuwa haina shule ya sekondari, kwa hiyo watoto wetu walikuwa wanaenda umbali mrefu. Kwa mfano, mtu anayepotoka Kasieto kwenda mpaka Buliaga zilikuwa ni kilomita 7. Hata yule anayetoka Bulongwe kwenda Masoko ilikuwa ni kilomita 6. Kwa hiyo asubuhi na jioni anatembea kama kilomita 14. Lakini tunashukuru kwa ajili ambavyo Rais ameweza kutufanyia huu mradi wa SEQUIP ambao tumeenda kujenga shule. Tumetengewa milioni 600, lakini tumeletewa milioni 470 ambazo hizo milioni 470 tumezitendea haki.
Doto Royemam ni mkuu wa shule ya sekondari Msasani. Yeye anasema mradi huu umejengwa kisasa na kuzingatia mahitaji ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, hivyo kuwafanya wanafunzi wajifunze kwa vitendo masuala ya TEHAMA, jambo linaloungwa mkono na wanafunzi wenyewe.
Lakini matarajio yetu ni kwamba mradi huu utakuwa manufaa makubwa. Kwanza, utawasaidia watoto hawa kusoma vizuri kwa sababu majengo ni ya kisasa, yapo madarasa yako vizuri, kuna vyumba vya kompyuta ambao watapata ujuzi kupitia kompyuta hizi. Vile vile Tushukuru vile vile kwa ujenzi wa maktaba ambao sasa itakuwa na vifaa tunatarajia vitakuwa vipo vya kutosha na watoto watasoma na watanufaika na hiyo maktaba. Mpaka sasa tunao wanafunzi 115, 67 wa kiume na 48 ni wa kike. Kwa hiyo tunaendelea kuwafundisha. Tumeshafanya majaribio baada ya orientation course, base tufanya mtihani wa wilaya wa kuwapima, lakini vile vile tulipata maelekezo kutoka Wizara ya Baraza la Mitihani, tulifanya mtihani vile wa kupima uelewa wa lugha kwa watoto, nao tumefanya.
Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii nzuri yenye majengo mazuri. Katujengea majengo ya maabara, majengo ya tehama, library zote ametujengea. Pia ametupunguzia umbali wa kutoka nyumbani hadi kufika shuleni, maana kwa zamani tulikuwa tunaenda umbali mrefu kutoka nyumbani hadi kufika shuleni.
Kwanza mwanzo dada zetu walivyokuwa wanasoma hawakuweza kupata shule nzuri kama hii ya kuweza kusoma na kupunguziwa umbali mrefu kutoka nyumbani mpaka kuja hapa shuleni. Walikuwa wanaenda shule zilizoko umbali mrefu kama Masoko Sekondari pamoja na Buliaga Sekondari. Kuna vikwazo mbalimbali dada zetu walikuwa wakivipitia kabla hawajafika huko shuleni. Kwanza walikuwa wanakutana na vijana wabaya waliokuwa wanawafundisha tabia mbaya, na walikuwa wanaweza kuanzisha utoro shuleni na kupunguza ule uelewa darasani na kufanya mambo yasiyohitajika shuleni.
Wazazi nao wanasema kusogezwa karibu na maeneo yao kumewaondolea adha ya gharama walizokuwa wakiingia kumudu safari za watoto wao kwenda ama kurudi kutoka shule za mbali na maeneo wanayoishi.
Kwa hiki kijiji cha Burongwe tulikuwa na sekondari moja ambayo ilikuwa ni Masoko Sekondari ambayo ina umbali wa kilomita 6. Watoto walikuwa wanatoka hapa wanapangiwa sekondari ya Masoko. Changamoto ambazo walikuwa wanazipata watoto wetu ilikuwa ni kutembea umbali mrefu wa kilomita 6, na wakifika pale wanafunzi wakishafika pale walikumbana na changamoto kwamba ametembea umbali mrefu, anakuwa ameshachoka. Kwa hiyo kila anachokifundisha mwalimu ilikuwa ni mara chache wanasema mwanafunzi haelewi, lakini wakati ameshachoka. Baada ya kuona kwamba watoto wetu wanapata changamoto hizo, hili eneo tukaamua kulitoa kwamba ijengwe sekondari. Hakika ndo sekondari imejengwa. Kitu ambacho tunakipata hapa ni kwamba wanafunzi wanaosoma hapa wamepunguziwa mzigo mzito wa kusafiri umbali mrefu, wanasoma saizi karibu.
Watoto walikuwa wanapata changamoto kwa ajili ya usafiri na mvua kipindi hicho barabara ilikuwa mbaya mno, na mpaka sasa kabla hatuna shule ya sekondari, watoto walikuwa wanaacha shule kwa ajili ya umbali, afu na changamoto ya barabara, maana ilikuwa haipitiki kabisa. Mi mwenyewe hata mimi mkubwa nikitembea huku kwenda masoko nilikuwa natoa viatu nishike mkononi kwa ajili ya barabara, matope kipindi cha mvua. Unafuu wake ulikuwa kipindi cha kiangazi, wakati wa jua ndo viatu vilikuwa vinaenda sawa, lakini asilimia kubwa watoto walikuwa wanashika viatu mikononi.
Mtazamaji, hii ndiyo nukta ya kipindi cha TAMISEMI Kazini kwa toleo lake la leo. Bado yapo mengi ya kuendelea kukujuza kuyahusu mambo yanayotekelezwa na serikali kupitia ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Hasa mara hii tukijikita na mradi wa kuboresha elimu ya sekondari hapa nchini, yani SEQUIP. Nikusihi uendelee kuwa na kipindi hiki katika toleo lake lijalo. Kwa niaba ya timu nzima ya TAMISEMI Kazini, ni mimi msimulizi wako Asher Thomas. Hadi wakati mwingine, kwa heri.